Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo nchini.
Raha katika kuabudu. Na somo la leo linahusu hiyo. Kama kuna siku ambayo natakiwa muombe Mungu akusaidie kuelewa ni leo. Maana ni somo la pekee sana, litabadili maisha yako. Tusimame. Na tumwabudu huyo mfalme,
sifa za nguvu zake zivume, ni ngao ni ngome, yeye milele, ndizo sifa zake kale na kale.
Baba, ukawe nasi tukakuelewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Somo la leo lina kichwa kinachosema vita ya ibada. Nimesemaje? Vita ya nini? Ya ibada. Ni rahisi sana kusema kwamba anayestahili kuabudiwa ni Mungu, lakini ni habari nyingine kutekeleza. Nimesemaje? Wameanza kunungunika sasa. Ni rahisi sana kusema anayestahili kuabudiwa ni Mungu, lakini ni habari nyingine kutekeleza. Yaani kwa haraka tukiongea tu hivi, jamani, anayestahili kuabudiwa ni Mungu, ni rahisi sana kuongea mdomoni, rahisi sana. Lakini saa ikifika ukiambiwa thibitisha kwa vitendo, ni habari nyingine. Wengi sana ni Wakristo safi sasa, lakini saa ya majaribu na majaribio ikifika, ndipo tutajua ni Wakristo kweli au sio. Mungu atusaidie sana. Ni rahisi sana kuingia kwa match kwenye ndoa. Piga match kabisa vizuri na inapendeza, watu wamepambwa vizuri, safi kabisa, na ni rahisi kuapa pale kabisa, ukaambia hey, usema ndio nakubali, ndio nakubali. Rahisi, yani kujibu mdomoni rahisi kweli kweli. Nitakuwa naye kwa shida na raha, ndio. Saa shida zikija, mwangalie jirani yako, mwambie umeisikia hiyo? Najua nimepiga Ikulu. Rahisi, rahisi sana. Hey. Na ndugu zangu, mahubiri au masomo lazima yawe halisi katika maisha, ndipo anakuwa matamu. Hiki tunachokisema kipo, ni rahisi. Tukija kwenye hoja ya ibada, ukiniuliza hero wako ni nani, shujaa wako wa ibada ni nani? Kila mtu ana shujaa wake katika maisha yake. Kama huna shujaa wako, nakupa pole, ina maana hujajua madhumuni ya wewe kuishi. Kila mtu ana shujaa wake, na mimi kwenye kila kitu na shujaa wangu ambaye namwangalia. Ukiniuliza nani shujaa wako mkubwa kabisa katika masuala ya ibada, ukiniambia shujaa wangu katika masuala ya ibada anayejua kusimamia kumwabudu Mungu, sina shujaa mwingine maarufu kama wale vijana watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego. Hao ndio jamani, kiwatazama stori zao nasema ndio, hawa ni mashujaa. Ukiniuliza yupi shujaa wako katika ujasiri, nitakwambia Daudi. Yule ndiye shujaa katika ujasiri, ambaye nikimtazama namna nasema yes, huyu ni shujaa. Ukiniuliza yupi shujaa wako katika kutekeleza majukumu ya kwa nini alizaliwa, nitakwambia Samsoni. Najua wewe unamtazama vibaya, ile ni ndume. Hey.
Wewe msome tu na habari zake, muache vile vile. Ile ni namba nyingine. Ukitaka ujue yule jamaa alikuwa super, angalia mwisho wake. Ukitaka ujue kuna watu walipewa neema duniani, angalia maisha yake. Huwezi kunielewa mpaka na wewe ujichunguze maisha yako, ndipo utajua unaishi kwa neema. Wewe ile ndume inaenda Gaza, sio kwa mke wa ndoa, kwa changu doa. Hicho kitu ni rahisi kweli hicho? Kigumu. Yuko ndani, milango imefungwa. Alafu anaambiwa huko nje bwana, mpaka geti limefungwa. Biblia na badala ya kupunguza ukali wa maneno inaweka kama yalivyo. Inasema Roho wa Mungu akamshukia. Ah! Roho wa Mungu ashukie mtu wa design hii. Alafu mwisho kabisa anamwambia Mungu ombi gumu, anasema Mungu, nirudishie nguvu zangu mara hii tu, ili nijilipizie kisasi. Na Biblia inasema waliouawa wakati wa kifo chake kile cha mwisho ni wengi kuliko wakati wa uhai wake. Sikiliza, haijalishi ulianzaje, tunaangalia unamalizaje. Haleluya, haleluya. Najua kuna mtu ananitazama, una historia mbaya, chafu, haifai hata kusimulia. Usishikiliwe na historia yako, angalia kule mbele, maliza vizuri. Haleluya, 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 maliza vizuri. Paulo ana historia mbaya, lakini anamaliza kishujaa. Anasema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Huko nyuma anakuambia nilikuwa mtukanaji. Kama angalia vizuri. Vita ya ibada. Ndugu zangu wote mlioko hapa, yote ambayo tunayapitia katika maisha yetu ya kiroho ni vita ya ibada, ila wakati mwingine hatujui. Ukiona mali zako zimeguswa ni vita ya ibada. Kuna wakati ukiona ndoa yako imetikiswa, jua ni vita ya ibada. Usichukulie rahisi rahisi tu. Ukiona kule kazini kuna watu wanakusumbua, majungu yamekuwa ni mengi, wanapanga ufukuzwe kazi, wanakuzushia vitu ambavyo hujawahi kufanya, wanajenga mpaka ushahidi wanaaminika. Usichukulie kawaida, ile ni vita ibada. Sio rahisi. Nenda ukachunguze, hivi hapa ibada yangu inaguswaje? Kuna sana ongea na watu, nikisema wakati mwingine uniache hivi hivi ni kwa sababu nimeona mengi katika umri wangu huu niliyoyaona yananitosha kumwambia Mungu unastahili kuabudiwa. Unasema nilimwomba Mungu anipe kazi, nami nakubalia, ndio akakupa. Ehe, alipokupa ikawaje? Nikashangaa wananilazimisha kufanya kazi mpaka siku ya Sabato. Kwa hiyo ukamwaje? Nikafunga na kuomba. Ulipofunga na kuomba ikawaje? Mungu hakujibu. Wewe. Ehe, baada ya hapo nikafukuzwa kazi. Na mimi nakwambia hebu ongea tena vizuri. Unasema eti Mungu hakujibu. Sema Mungu hakujibu ninavyotaka. Kuna wakati majibu ya Mungu ni kwamba ufukuzwe kazi. Hebu angalie jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Huwezi kunielewa mpaka ya kukute. Kuna wakati majibu ya Mungu ni kwamba ufukuzwe kazi. Na nikwambie kuna kazi tunafanya kutoka kwenye maofisi, umeajiriwa mahala fulani, Mungu alikusudia ile kazi isiwe ya kudumu, iwe ni njia ya kukupitisha tu ili ufikie makusudio yako. Hata Yesu hakuzaliwa kuwa kapenta, lakini alifanya kazi ya kupiga randa. Haikuwa kazi yake ya kudumu, ilikuwa ya muda. Na siku utakapoelewa kwamba mpaka kazi unayofanya ni ibada, utakuwa makini katika kila kitu. Usichukulie kazi kama ni sehemu ya kawaida, ni ibada. Nilimnukuu na namfuatilia sana Dr. Mwinyi.
Kuna statement anasema ambazo zinanifurahisha sana. Yes, kumbe uliona statement pastor. Yeah. Dr. Mwinyi alikuwa anawaambia watu kazi ni ibada. Yaani kama kila mmoja unaposaini pale ofisini kwako, ile unaingia kwenye ofisi ulioajiriwa, iwe ni serikalini, iwe ni kwenye mashirika binafsi, ile unaposaini tu kuingia kazini, ujue kwamba upo kwenye ibada. Kuna vitu tusingevifanya katika maofisi. Haya yote ambayo yanafanyika ni kwa sababu watu hawaelewi. Sitaki kusema sana, na mimi natumia lugha ya taswira. Mtu mmoja alinibana mahali, na alivyonibana kweli kweli, ilikuwa ni kazi fulani hivi. Na kila nikijaribu kumwelekeza katika njia ambayo ninataka nihudumie kwa sababu ndio yenyewe, anaambia ongea vizuri. Umenisikia? Kila saa nikijaribu, hujaongea vizuri. Sasa niongeeje? Ongea vizuri. Mwenzake mwingine alipokuja sasa, alivyoniona pale, mchungaji yule aliyekuwa anasema ongea vizuri akapotea kiaina. Ngoja niwaambie, tumeumbwa ili kutimiza makusudi ya Mungu, na moja ya makusudi ya Mungu ni ibada. Mchungaji ametusomea kitabu cha Torati sura ya 13 fungu lile la 4. Ni kuombe uandike, maana nitatumia spidi kidogo kwenye kusoma. Kwa hiyo andika, alafu utasoma vizuri baadaye. Na ile rafiki yangu msomaji, saa ikifika nitamwambia pia nisome, lakini kwa sasa nisikilize nisome mwenyewe. Anasema, tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Haleluya, haleluya. Ukiangalia ile andiko vizuri hapo kwa muda wako wewe mwenyewe, hii sura ya 13 ya Torati, ukiangalia mwanzo inapoanza, mgogoro ulikuwa hivi. Mungu alikuwa anatoa maonyo kupitia Musa, akasema inawezekana akaja nabii katikati yenu, na atakapokuja nabii katikati yenu, huyu nabii hata kama akaongea neno likatokea, lakini akawaambia tumwabudu Mungu mwingine, msimsikilize. Kwa kigezo cha nabii wa Mungu sio tu kwamba atakayoyasema yatukie, hapana, lakini akituambia tumwabudu Mungu mwingine, hata kama alichotabiri kimetokea, huyo nabii ni wa uongo. Na hii imetokea kwenye mjadala wiki hii, niliposti watu fulani walikuwa wananena kwa lugha, makelele mengi sana, wawili, na watu wanashangilia, lakini lugha haieleweki. Sasa nikaposti hapo nikaeleza Biblia inavyosema, watu wakaanza kucomment wengi. Ukiingia kwenye page yangu ya Instagram utaona. Nikatoa onyo mapema, nikasema tafadhali sana, sina maana kwamba ninakataa karama ya kunena kwa lugha, hapana. Hata nyie mlioko hapa ninaamini baadhi yenu hili fungu hamlielewi vizuri. Kunena kwa lugha kupo, ni karama ya Roho. Usije ukaiogopa kiasi kwamba ukaanza kuipinga hata iliyo halisi. Kunena kwa lugha kupo, ni karama ya nini? Ya Roho. Lakini unene kwa lugha kwa utaratibu wa Biblia. Haleluya. Kwa hata kama uone karama nyingine zote zinajifunua kwa mtu, lakini kama anakupeleka katika ibada ya kitu kingine, huyo sio mtumishi wa Mungu. Utumishi wa Mungu unapimwa kwa vitu vingi, sio kitu kimoja. Usiangalie kitu kimoja tu, hapana, ni zaidi ya hapo. Anasema hapa, tembeeni kwa kumfuata Bwana. Wewe ambao umeifungua katika Biblia yako sasa hivi fungu hili, nenda kaangalie vizuri hilo neno Bwana. Limeandikwa Bwana ya herufi kubwa zote, maana yake Yahwe. Kwa nini aseme hivi? Ni kwa sababu Mungu sio jina, Mungu ni cheo. Na nimewaruhusu kila ninapofundisha, ninapohubiri, hii msijenge hii ibada au mahubiri kama sheria inayokubana kusema mchungaji hapo umeniacha, maana uliambiwa kwamba kwenye mahubiri hairuhusiwi kuuliza swali. Hapana, hapana, hapana. Yaani kama nitakufunga na vitisho vya namna hiyo, ina maana kwamba hapa nitakuwa sijafikia lengo la kukupa chakula, nitafikia lengo la kutimiza wajibu tu. Kwa kama kuna sehemu unagundua kwamba hapo nimekuacha, ninakuruhusu huko huko uliko, niambie mchungaji hapo rudia. Nitakuelewesha kabisa.
Haleluya. Nimesema Mungu sio jina, Mungu ni nini? Ni cheo. Ndio unakuta Mungu anasema mahali fulani usiwe na miungu ila mimi. Ina maana miungu mingine ipo. Na baadhi hasa nyinyi mnaonitazama sasa hivi, inamaanisha nyinyi ndugu zangu. Nikisema ndugu zangu mnanielewa. Imefikia kiwango mpaka tunaogopa eti ukisema unajua kuna uchawi, mtu anakuambia siamini kama upo. Acha usanii. Huo ni usanii kabisa. Kuwa Mkristo haina maana ya kwamba tunasema uchawi haupo. Tukiwa kanisani tunasema haupo, ila tukitoka kuna sana ongea na watu kwenye simu mpaka anasema huyu ananiogopa kwa sababu ni mchungaji. Na mimi sitaki hiyo style. Ndio sababu hata kama nikija mahala nikikuta mtu nyumbani kwako nimekutembelea, una chupa ya bia pale, usiondoe kwa sababu pasta amekuja, utakuwa unaniabudu mimi. Na mimi sina mpango wa kuabudiwa kwa sababu sistahili kuabudiwa. Kwa hiyo usiogope. Na usije ukasema pasta atanikemea. Sina mpango wa kukukemea kwa sababu unajua pombe ni mbaya, unajua sio kipya kwako. Mtu mmoja alinikuta mahali niko na marafiki zangu, mmoja anavuta sigara yuko mbali yule pale, mwingine yuko hapa anakunywa pombe, alafu mimi niko pembeni tunapiga story. Alipokuja akashtuka. Akaangalia mara mbili mbili. Hivi ni yeye au naota? Unajua unaweza ukaangalia kitu mpaka ukajikuta unafuta macho kwanza uone hivi. Akaja kunisalimia lakini kwa mashaka. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, uzalendo ukamshinda. Akaniambia, Pastor, juzi nilikuona lakini sijakuelewa. Nikamwambia kwa nini? Unakaje katikati ya walevi? Nikamwambia kwa sababu mimi ni Mkristo. Hapo hujanijibu vizuri. Nikamwambia ni rahisi namna, kwa sababu mimi ni Mkristo. Kwa nini? Nikamwambia wewe ni Mkristo. Ndio, lakini mimi siwezi kukaa eneo kama lile. Nikamwambia wewe sikiliza vizuri. Unajua maana neno Mkristo? Mkristo maana yake ni mfuasi wa Kristo. Mfuasi wa Kristo ndio maana anayemfuata Kristo. Nenda kasome vizuri huyo Kristo tunayemfuata aliishije. Mojawapo ya kesi yake aliitwa mlevi. Aliitwa mlafi. Unaweza kumwita mlevi mtu ambaye haendi baa? Mtazame jirani yako, mwambie umechanganyikiwa au umechanganywa. Nakutana na maswali mengi. Mwingine akaniambia, Pastor, kwa nini hufundishi unabii siku hizi? Fundisha unabii. Nikamwambia nimekuja kugundua tunawafundisha watu unabii ambao hata Yesu mwenyewe hawamjui. Sasa utawafundishaje unabii wakati huyo Yesu mwenyewe afanya nini? Mpaka leo hii wanaogopa kukaa na walevi. Wakati mmoja ya shutuma ya Yesu ilikuwa rafiki yao wenye dhambi, tena hula na. Mungu atusaidie sana. Nikwambie hivi, uchawi upo kabisa, na hata kwenye kanisa upo kabisa kabisa. Kwa hiyo usije ukajidai kwamba eti unajidai nikisema hivi itakuwa upo. Mimi nayeongea na wewe nimeshachoma mauchawi sana, mengi tu ya kutosha. Ni kwa sababu tu mimi sera yangu ni hii, tofauti na unavyoweza kufikiria. Sipendi kuumbua watu. Kwa hiyo mtu akileta tukichoma tunamalizana wawili. Sifanyi matangazo kwa sababu nikimtangaza mtu na faidi nini? Unajua baadhi ya wahubiri siku hizi wanafanya mambo yao kuwa kiki, kwamba ili aonekane na nguvu sana. Hainisaidii kitu. Hata mimi nikimkosea Mungu sitapenda kudhalilishwa. Kama mimi sipendi kudhalilishwa, kwa nini mdhalilishe mwingine? Tunamalizana wawili, umemrudia Kristo, tunachoma vitu, habari inaisha. Kwa hiyo tumezichoma vingi sana. Nikikwambia kwamba kuna wasanii, ninamaanisha Mimi nimewahi kuhudumu na shemasi, tuko naye tunahudumia watu, tunaombea wagonjwa, nimeenda uamsho mahali, tuko naye, ananisaidia kabisa kuambia watu ingieni kwa mchungaji, wewe subiri kidogo. Lakini yeye mwenyewe alikuwa ni kati ya hao. Na Mungu alinificha muda wote, mimi sikujua. Mungu atusaidie sana. Nikikwambia sitishiwi na mtu anayechukua Biblia nyingi kwamba ndiye Mkristo, hainitishi. Wingi wa Biblia sio kitu. Kuna usanii, lakini roho yako inajua wewe ni nani. Haleluya. Haleluya. Mimi ninachosema ni hivi, ambacho ninatamani ni watoto wa Mungu wasihame mitaa kwa sababu ya wachawi. Hicho ndo natamani. Yaani ukikaa mtaa wenye wachawi usihame, kaa hapo hapo. Usiondoke. Yaani ukiondoka kwa sababu yao, umedhalilisha ufalme wetu. Inatakiwa ukae pale pale, wao ndio wahame. Haleluya. Kwenye makanisa kama wapo mawakala wa shetani wamekuja wanasali na sisi, wako humo ndani, tusiwafukuze. Sisi ndio tuwashe moto mpaka wachoke wenyewe. Aidha waamue kuvileta au wahame kanisa. Haleluya. Watoto wa Mungu wamenyong'onyea, yani mpaka hawana ujasiri. Tulivyokuwa Kigoma, ukiingia kwenye YouTube utaona tulichoma vya kutosha. Na moja wakati inachoma ikataka kanataka kuchoma hapo kanacheza. Ndugu zangu, tunachokiona kwenye maisha yetu sasa hivi ni vita ya ibada. Na nikifika mbinguni ndio mengine nitayaelewa. Maana nina maswali mengi hata mimi unavyoniona. Mimi nakuhubiri lakini nina maswali ambayo natamani Mungu anijibu. Moja swali gumu kabisa, hakuna mwanatheolojia atakujibu. Ilikuwa kwaje Mungu katika utakatifu wake na nguvu zake akakubali kiumbe mmoja anaitwa Lucifer amchallenge Mungu? Sijui kama unanielewa ninachokisema. Ili swali hutakaa ujibiwe na yeyote. Wanatheolojia watakujibu, lakini utabaki na maswali bado. Utaishia tu kumkubalia kwa sababu ni mchungaji wako. Ukikuta umemjibu mtu kitu anasema Yaani siri ya uasi ni kubwa kuliko akili zetu kuelewa. Huyu Mungu mwenye nguvu kiasi anajua kila kitu. Alafu ukisoma Biblia inakuambia kwamba alijua kabisa kwamba Lucifer atakuja, atavuruga dunia. Alafu Mungu akaweka plani yake, anasema kabisa kwa kuwa mwana kondoo alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kabla dunia haijaumbwa, Mungu alishaona wataasi wanadamu. Alafu akasema nitawakomboa kupitia Yesu Kristo. Alafu wewe hapo ulipo upewe cheo cha uungu kwa dakika 3 na nguvu zake zote upewe. Tutapona kweli? Wewe hapo wewe. Dakika ngapi? 3 tu. Mungu akwambie nguvu zangu zote nakupa dakika 3 na kukopesha kwa dakika 3. Mpaka unamrudishia cheo. Pamechimbika. Mmoja ambaye alinijibu hili swali langu kidogo nikamuelewa angalau kidogo kidogo sana ni Dr. Myles Munroe. Kidogo akajibu kidogo, akaniambia nikwambie kitu. Nikamwambia dokta, sema. Anaambia kitendo cha Mungu kumwacha Lucifer mchallenge ni mojawapo ya tabia zake. Yaani tabia za Mungu, mojawapo ya tabia zake ni kuvumilia mpaka wanaomkera. Simuona angalau imekuja eh? Yaani angalau kidogo. Lakini nikwambie, ukijua nguvu ya Mungu Yahwe jinsi alivyo, ndio sababu ilikuwa ni ngumu hata kwa Waisraeli kuambia kwamba yule aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe ni Mungu katika mwili. Wanakuambia haiwezekani. Mnamjua kweli? Akae kwenye tumbo la mwanamke, si lingepasuka? Kama alishuka tu kwenye mlima, mlima ukatoa moto.
Tena sio kushuka, ile ilikuwa ni salamu tu. Ile kusema hamjambo. Radi, kipande cha jiwe kimoja puf. Na uone hata kikapita hapo kinavuma. Wewe umewahi kuona kipande cha jiwe chenye ukubwa sawa na huu ukuta wetu wote kinapita kikivuma hapo mbele ya masikio yako unakisikia? Ndio wale wazee ambao walimwambia Musa twende tukamsikilize Mungu, walipoona hilo tukio wakamwendea Musa haraka sana, wakamwambia aisee, ongea naye tuletee taarifa, utatukuta huko. Ni kana kwamba wanamuuliza, wewe unaongeaje naye mpaka mmalize story kwa staili hii? Kule mbinguni ambapo hatupajui vizuri ni wapi? Niangalie. Najua sentensi yangu imekushtua. Hatupajui vizuri ni wapi? Au nikuelezee vizuri. Dunia inazunguka, si ndio hivyo? Na inazunguka mara mbili, kujizungusha kwenye mhimili wake na kulizunguka juu. Si tunakubaliana hivyo? Kwa sehemu ambayo unaita juu sasa inakuwa chini baadaye. Hujaelewa? Hii Biblia yangu ndiyo dunia. Hii microphone yangu ndiyo jua. Tuko sawa? Kwa hiyo tunavyozunguka namna hii, sawa? Ina maana kama sisi ndio tuko hapo chini, huku tunapaita juu. Tuko sawa? Tunaendelea kufanya nini? Kwa hiyo huku tunapaita juu panakuwa wapi? Mbinguni ni wapi? Hatujui. Hakuna anayejua. Ni kwamba tu huwa wakienda, tunaona wakienda juu. Sasa tunaona wakienda juu, lakini umeshindwa kuelewa kwamba juu ndio palipo patupu ni pakutokea, maana chini ni pagumu. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Kwa hiyo hakuna anayejua. Na Yesu mwenyewe anakuja kuelezea mwenyewe kabisa. Anasema hakuna aliyeenda huko isipokuwa mimi niliyeshuka. Sitaki nikupeleke huko sana maana utachanganyikiwa. Mpaka sasa umechanganyikiwa. Najua utaniuliza Enoki yuko wapi na Musa yuko wapi? Si ndio maswali hayo yanakuja? Wewe elewa, Yesu alishasema hakuna aliyeenda huko. Sasa hao wako wapi? Mimi sijui. Kwa sababu hata Biblia yenyewe inataja mbingu saba. Paulo anasema nalikuwa katika mbingu ya tatu. Sasa ni ipi hasa walioko? Hatujui. Kwa sababu hata mtu asiyejua Ilula ni wapi, ukitaka umueleweshe vizuri unamwambia niko Iringa. Lakini hiyo Iringa kuna Ilula, hiyo Iringa kuna Vitono. Mlipe ada sasa ya kuingia tuisheni. Sasa katika hiyo mbingu ambayo Mungu yupo, ambayo si hatuijui vizuri, Mungu katika uwezo wake, nguvu zake kubwa, akaumba viumbe wengi, mabilioni, matrilioni ambao hatuyajui, hatutakaa mengine tuyajue, labda akiamua kutufunulia kwa mapenzi yake mwenyewe. Lakini katika ukuu wake huo, viumbe walipomtambua huyu Mungu wakaanza kumwabudu. Huwezi kumwabudu Mungu mpaka umtambue. Haleluya, haleluya. Jina la huyo Mungu wetu anaitwa Yahwe. Cheo chake ni Mungu. Mungu maana yake ni nini? Ni ambaye anaweza kujiweka mwenyewe.